Thamani zaidi. Amenena, pokea kwa jina la Yesu. Kila unachokistahili, inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wao ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000 tu.
Roho Mtakatifu utufundishe tena. Ni wakati wako Bwana, tumepata neema, umetuhudhurisha mahali hapa patakatifu pa duniani. Lile wingu lipo, ninawaona malaika, mamlaka yako na moto wako. Tuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Nami ninaweka moto wa Roho Mtakatifu katika kinywa cha mtumishi wako, anene sawasawa na mapenzi yako Yehova. Sema na roho yake ili apate Bwana kulinena lile ambalo litakuwa ni chakula cha uzima kwa ajili ya maisha yetu. Badilisha mioyo yetu na maisha yetu, ponya, inua, fariji, onya, kemea sawasawa na nguvu na uweza wa jina lako Yehova. Nami ninaomba na kupokea katika jina la Yesu. Haleluya. Nami namkaribisha mwinjilisti Mwalimu Leonisia kwa ajili ya Sunday School asubuhi hii ya leo. Haleluya. Makofi hayatoshi kwa Yehova. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu yanayotoka katika kitabu cha Ibrania sura ya 10 na mstari wa 38. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kabla hatujalisoma neno hili, ninaomba watu wote tuweze kusoma, walio upande wa huku wasome kule na walio upande wa huku wasome huku, kile kilichoandikwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie sauti yako ukisoma. Mwaka huu ni mwaka wa haki, basi usome yale maneno yaliyopo katika Isaya 45 mstari wa 8. 1, 2, 3, na wote tusome.
Tokeni enyi mbingu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunuke ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeumba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe wa leo unasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Haleluya. Tusome kitabu cha Ibrania sura ya 10 na mstari wa 38. Nitaomba nipate msomaji mmoja atakayekuwa ananisomea vizuri. Ibrania sura ya 10 na mstari wa ule wa 38.
Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kichwa cha somo kinasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini nitasimamia kwenye mwenye haki wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujifunze leo maneno ya Mungu kwenye hiki kitabu. Lakini msingi mkubwa wa hili neno unatoka katika kitabu cha Isaya 45 mstari ule wa 8. Haleluya. Tujifunze mwenye haki ni mtu gani? Haleluya. Mtu mwenye haki ni mtu wa namna gani? Mtu mwenye haki kwa yule anayeandika, mtu mwenye haki ni mtu anayekwenda pamoja na Mungu. Haleluya. Mtu mwenye haki ni mtu anayekwenda pamoja na Mungu. Na tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na mstari ule wa 9. Mtu mwenye haki ni mtu anayekwenda pamoja na Mungu. Aliyepata na asome. Mwanzo sura ile ya 6 na mstari wa 9.
Biblia inasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mwenye haki ni mtu anayekwenda pamoja na Mungu. Lakini tujifunze tena, utasoma kwa muda wako Zaburi sura ya 145 mstari wa 17. Mtu mwenye haki ni mtu anayekwenda pamoja na Mungu. Tusome tena Ezekieli sura ya 18 na ule mstari wa 9. Tuone mtu mwenye haki ni mtu wa namna gani. Ezekieli sura ya 18 na mstari wa 9. Tunamwangalia mtu mwenye haki tukihusanisha ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa haki, basi tumuone huyo mtu ambaye ni mwenye haki, kwa sababu Biblia inasema mwaka huu ni mwaka wa haki. Aliyetuahidi kwamba huu ni mwaka wa haki ni Mungu mwenyewe. Lakini hapa tunamwangalia mtu mwenye haki kwa maana ya mimi na wewe. Amina. Ili tujue ile haki ya Mungu ambayo ameisema katika mwaka huu itaenda kwa nani. Haleluya. Haleluya. Basi tusome hii Ezekieli sura ya 19 mstari wa 18 mstari wa 9. Tunaangalia mtu mwenye haki ni mtu wa namna gani.
Ezekieli sura ya 18 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyo ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Mungu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya wapendwa. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu kile cha Ezekieli sura ya 19 na mstari 18 mstari wa 9 ya kwamba mtu mwenye haki ni mtu ambaye anazishika sheria za Mungu na kuzishika hukumu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anazishika amri za Mungu na kuzishika sheria za Mungu, huyo ni mtu ambaye ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Utajiuliza sheria na hukumu ni za namna gani na zinapatikana wapi? Ukilisoma neno la Mungu utajua sheria za Mungu. Haleluya. Ukilisoma neno la Mungu lakini pia utajua hukumu za Mungu ni zipi. Basi ukiishi maisha ya kuzifata sheria na hukumu za Mungu utakuwa ni mtu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamwangalia mtu mwenye haki, lakini tumeahidiwa na Mungu kwamba mwaka huu ni mwaka wa haki. Kwa hivyo tunaangalia ya kwamba je, mwanadamu mwenye haki ni mtu wa namna gani? Ili tujue hii haki ya Mungu ambayo imeahidiwa mwaka huu kuwa neno la unabii itaenda kwa watu gani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia tusome Zaburi sura ya 85 mstari wa 11. Tunaangalia haki. Zaburi sura ya 85 mstari wa 11. Sura ya 85 mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema, kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Amen.
Amina, soma tena vizuri.
Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni.
Amina, haleluya.
Amen.
Hivyo tumeona kwamba kumbe mbinguni kumetawaliwa na haki. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Haki mbinguni kumetawaliwa na haki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye yeye anataka kwenda mbinguni lazima awe na haki, kwa sababu mbinguni kumetawaliwa na haki. Bwana atusaidie sana. Haleluya wapendwa wa Mungu. Kwa sababu hauwezi kuingia mbinguni mahali ambako kumetawaliwa na haki, hali ya kwamba wewe maisha yako sio mtu mwenye haki. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya wapendwa. Tutasoma tena Mwanzo sura ya 18 mstari wa 23. Tupata pale kitu.
Tusome Mwanzo sura ya 18 na mstari wa 23. Tunajifunza kwa habari ya haki. Mwaka huu ni mwaka wa haki. Kwa hivyo basi Mungu ndiye aliyetuahidi kwamba tutapata haki. Na je, ni namna gani sisi tunaweza kuwa ni watu wa haki ili hiyo haki ya Mungu iambatane pamoja na sisi mwaka huu? Soma Mwanzo sura ya 18 mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema, Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kwamba kinyume cha haki ni uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba kinyume cha haki ni uovu. Kwa hivyo kama wewe sio mtu mwenye haki, kinyume chake ya kwamba wewe ni muovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Lakini pia mtu mwenye haki ni mtu ambaye ana ujasiri kwenda mbele za Mungu. Haleluya. Ana ujasiri kwenda mbele za Mungu kwa sababu ana haki. Na pia anao uhakika ya kwamba hata ikitokea leo amekufa ataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Mtu ambaye ni mwovu, mtu ambaye hana haki, hana ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kwa sababu yeye hana haki. Na wakati mwingine haufurahii hata uwepo wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Mtu ambaye hana haki haufurahii uwepo wa Bwana. Hata ikiwa tupo hapa katika ibada, anaweza akawaza kwamba kwa nini wanaenda muda mrefu sana? Kwa nini wasimalize tuondoke? Kwa sababu moyo wake hauna furaha na uwepo wa Bwana. Haleluya. Haleluya wapendwa. Tusome pia Zaburi sura ile ya 68 mstari wa 3. Mtu ambaye hana haki anakuwa akisikia mtumishi wa Mungu akihubiri yale maneno yanavyomgusa anakosa amani. Kwa hivyo anakuwa haufurahii uwepo wa ibada. Haleluya. Tusome Zaburi sura ya 68 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, bali wenye haki hufurahi na kuushangilia uso wa Mungu, naam, hupiga kelele kwa furaha.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki anaufurahia uwepo wa Mungu, lakini mtu ambaye hana haki, kwanza anakuwa hana ujasiri kwenda mbele za Mungu, na pia anakuwa haufurahii uwepo wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Anakuwa haufurahii kwa sababu inapotokea maneno ya Mungu yanahubiriwa, anakuwa hafurahii kwa sababu yanakuwa yanagusa maisha yake. Haleluya. Wakati mwingine anaweza akawaza kwamba mtumishi wa Mungu amehubiri kitu ambacho kimegusa maisha yake, akawaza kwamba inawezekana watu wanajua maisha yake, ama inawezekana kuna mmoja ambaye alimwambia siri zake, labda zikafika kwa mchungaji, na ndio maana imefika wakati mchungaji anamhubiri. Ni kwa sababu hana haki, anakuwa anakosa furaha na uwepo wa Mungu. Kwa hivyo hatajua kama ni Roho wa Bwana amemsemesha mtumishi ili yeye apone, ila anachojua ni kwamba hafurahi kuwepo katika uwepo wa Bwana, mtu ambaye hana haki. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Lakini pia mtu mwenye haki anakuwa anapenda amani. Haleluya. Haleluya wapendwa. Mtu mwenye haki anakuwa ni mtu anayependa amani, kwa sababu unaweza ukawa ni mtu ambaye unafanya kazi, ikiwa kazi yako unaifanya kwenye biashara ama kazi yako unafanya mahali popote pale, lakini wewe ukawa hauna amani na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa hauna amani na watu, kwa hivyo hawa watu hawatafurahia hata kuja katika biashara yako ama kufanya biashara na wewe ama kuja kununua vitu, kwa sababu hauna amani nao. Lakini ukiwa na amani na wale watu, watakuja kufanya biashara pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tusome Zaburi sura ile ya 85 na mstari wa 10. Mtu mwenye haki anapenda amani.
Zaburi 85 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, fadhili na kweli zimekutana, Haki na amani zimehusiana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye haki anapenda amani. Kwa hivyo kama wewe ni mtu mwenye haki na unapenda amani, maana yake unampenda Yesu. Haleluya. Kwa sababu Yesu ndiye mfalme wa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu akuja kuwatafuta wenye haki. Haleluya. Tusome Luka sura ya 5 mstari wa 32. Luka sura ya 5 mstari wa 32.
Luka sura ya 5 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema mtu mwenye haki ni mtu anayekwenda pamoja na Mungu. Mtu mwenye haki ni mtu anayependa amani. Haleluya. Mtu mwenye haki ni mtu ambaye anaufurahia uwepo wa Mungu. Haleluya. Mtu mwenye haki ni mtu yule ambaye, haleluya, anaufurahia uwepo wa Mungu. Ni mtu ambaye anapenda kukaa miguuni pa Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba yeye hakuja kuwatafuta, hana haja na wale ambao ni wenye haki. Kwa nini? Kwa sababu anajua wale wenye haki ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hana haja na watu wenye haki kwa sababu anajua wenye haki ni wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuwatafuta wale ambao ni waovu. Haleluya. Yesu alikuja kuwatafuta wale wenye dhambi. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo kama alikuja kuwatafuta wenye dhambi, inamaanisha ya kwamba kwa sababu wale wenye haki ni wa kwake, hana haja nao kwa sababu ana uhakika kwamba watafika mbinguni, lakini pia ana uhakika ya kwamba hao wamewekwa ni kwa ajili yake. Kwa hivyo anawatafuta wale ambao sio wenye haki, maana yake ni watu wenye dhambi. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo haijalishi ya kwamba katika moyo wako wewe unaona kabisa si mtu mwenye haki, ni mtu mwenye dhambi. Bado Yesu amesema amekuja kwa ajili ya kuwatafuta wale wenye dhambi. Wale wenye haki hana haja nao kwa sababu anajua hao ni wa kwake. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo wewe ambaye unajua sio mtu mwenye haki, Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo ya kwamba bado mlango uko wazi. Mungu anaweza akakusamehe kwa sababu alikuja kuwatafuta hao ambao hawana haki ili waweze kuwa na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka huu ni mwaka wa haki. Kama unatamani huyu Mungu aweze kuweza kuruhusu hiyo mbingu iweze kudondoka juu yako, haleluya, lazima uwe ni mtu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe ni mtu ambaye utakuwa ni mtu mwenye haki. Na kama unaona kabisa wewe sio mtu mwenye haki, Mungu anasema alikuja kuwatafuta wenye dhambi. Kama wewe ni mtu mwenye dhambi, unaupaswa kubadilika mwaka huu 2024, na leo ni bado ni mwezi wa kwanza. Ubadilike, uwe ni mtu mwenye haki, utembee pamoja na Mungu, uwe ni mtu unayeshika amri na hukumu zake, ili lile neno la unabii ambalo mtumishi wa Mungu amempa kwa ajili yetu litembee pamoja na wewe. Haleluya. Inawezekana miaka mingine imepita, mtumishi wa Mungu aliweza kutoa unabii na ule unabii haukuishi kwenye maisha yako, na ndio maana inawezekana ukaisha mwaka mpaka unaisha hatujaona ushuhuda wa mtu ambaye anaweza akasema mimi mwaka huu Mungu amenitendea kile ambacho mtumishi wa Bwana alikuwa amepata maono nacho. Ni kwa sababu hatukuwa tuna haki ya kuweza kuvipata hivyo. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo mwaka huu ni mwaka ambao mpendo wa Mungu unapaswa ufuatilie huu nabii, kwa sababu Biblia inasema dondokeni enyi mbingu toka juu. Hizo mbingu zitadondoka kwa ajili ya watu wale wenye haki. Na wewe unasema moyoni mwako mimi sina haki, lakini Biblia imesema wazi kwenye ile Luka 5:32 kwamba Mungu Hakuja kuwatafuta wenye haki, alikuja kuwatafuta wenye dhambi. Kwa hivyo kama una dhambi, ile haki ambayo ameiahidi mwaka huu ikawe kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Tusitegemee kwamba ile haki ambayo Mungu ameitamka ya kwamba itakuja tu kwenye maisha yako bila wewe kutokuwa ni mtu mwenye haki, haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaishia kujua kwamba yani unaweza ukalikalili lile neno kama lilivyo, ukatembea nalo asubuhi, mchana na jioni, au kabisa ukawa ukilisema, lakini kama hautaishi maisha ya haki, na ile haki ya Mungu haitakufuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile haki ya Mungu haitatufuata kwa sababu haki ya Mungu, haki maana yake ni kila kitu ambacho umeahidiwa. Mungu ameahidi, lakini amewaahidi wale ambao ni wa kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Amewaahidi wale ambao wanatembea pamoja na yeye. Amewaahidi wale wanaoshika amri zake. Ndio ambao amewaahidi ya kwamba zile mbingu zitadondoka kwa ajili yao na yale mawingu yatamwaga haki, yatamwaga utajiri, yatamwaga huo utajiri, yatamwaga kila kitu ambacho unatamani kwenye maisha yako. Lakini ni lazima wewe uwe ni mtu mwenye haki, ndipo ambapo Mungu ataileta haki kwenye maisha yako. Haleluya. Haiwezekani wewe unafanya kazi ya duka, unamuuzia mtu duka, unaiba pesa zake, alafu utegemea kwamba wewe utapata haki. Haitatokea. Haleluya. Sio muujiza, hautatokea. Unawezekana uko unafanya biashara, alafu mtu anakupa pesa nyingi, unarudisha change kidogo, alafu utegemee kwamba wewe ile haki ya Mungu ambayo imeahidiwa mwaka huu itakuwa kwako, usahau. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo ni afadhali ujue kabisa hii haki ambayo Mungu ameahidi, haki ya utajiri, haki ya wokovu, haki ya kumiliki afya, ni lazima wewe mwenyewe uwe na haki, ndipo Bwana ataweza kushusha haki kwenye maisha yako. Haleluya. Huyu ni Bwana ametuahidi, ameahidi kila mmoja awe ni mwenye dhambi ama ni mtu ambaye ni mwenye haki, kwa sababu hata wenye dhambi Mungu atawafanya kuwa haki baada ya kuwa wao wameamua kutubu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo ili haki ya Mungu ile imeandikwa mahali pale itufuate, ni lazima tuishi maisha ya haki sisi wenyewe. Unawezekana unasema mimi nataka kupata, labda nipate mtoto, na kwenye maisha ya ndoa yako umekuwa sio mtu mwenye haki, na unategemea ni namna gani utapata mtoto. Hauwezi kupata mtoto kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa sio mtu mwenye haki. Umekwisha kufanya vitu vya ajabu, umeshaenda nje ya ndoa yako kwa sababu unatafuta mtoto, alafu unasema Mungu, huu mwaka ni wa haki na mimi nipate mtoto, wakati wewe mwenyewe sio mtu mwenye haki. Kwa hiyo haiwezi kutokea. Ni lazima urudi miguuni pa Mungu ili Mungu aweze kukupa ile haki, na hatimaye haki ya Mungu inapotafuta ni wapi iweze kukaa, itakuja kwako kwa sababu wewe ni mtu mwenye haki. Amen. Haleluya. Neno la Mungu lilikuwa linazungumzia kwa habari ya mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaishi kwa imani kwamba mwaka huu ni mwaka wa wenye haki, ni mwaka wa haki kama tutaishi maisha ya haki. Lakini pia kama tutaishi hili neno na kulifuatilia, nina uhakika kabisa itafika mwezi wa tatu tayari kuna watu wanashuhudia, wanajaa hapa mpaka itafika wakati mchungaji atakosa, yani atasema sasa inatosha, kwa sababu watu watakuwa wengi, maana wameishi maisha ya haki, wameishi maisha ya kulifuatilia neno la unabii. Na utaishi maisha ya haki kwa sababu umechagua kuwa ni mtu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaweza nikasema ni mtu mwenye mfano kwamba miaka iliyopita zile unabii ambazo Bwana alikuwa anasema wala sikuziishi na wala sikuzifuatilia. Kwa hivyo hata maana inawezekana sikushuhudia kwa sababu sikuamua kuzifuatilia zile unabii ambazo Bwana alisema na sisi. Bwana atusaidie sana. Lakini mwaka huu amua kwamba mimi nataka kuwa ni mtu mwenye haki, ili ile haki ya Mungu ambayo ameiahidi kwenye maisha yangu niipate. Bwana atusaidie sana, ili niwe ni mtu mwenye haki. Itakapofika mwezi wa tatu, mwezi wa nne mpaka mwezi wa 12, watu wanashuhudia matendo makuu ambayo Mungu amefanya, kwa sababu watasema ile haki yangu ilikuwa imepotea na hatimaye Mungu ameirudisha. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapaswa kuwa ni watu wenye haki ili Mungu aweze kushusha haki yake kama ambavyo ametuahidi unabii wake kwa mwaka huu.
Ninajua kabisa kama tukifanya hivyo, kila mmoja akifanya hivyo, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa shuhuda sana. Haleluya. Kila mmoja atakuwa akija kumshuhudia Mungu, kwa sababu Mungu atakuwa ameleta haki kwenye maisha yake. Kikubwa ni wewe uishi maisha ya haki, na kama wewe si mtu mwenye haki, hivyo basi uweze kumwambia Mungu akusaidie, akusamee ili uwe mtu mwenye haki na hatimaye mbingu zidondoze haki juu ya maisha yako. Haleluya. Na ni uamuzi wako uchague ya kwamba lile neno liwe la kwako kwa mwaka huu, ama uishie kusikia wengine wakishuhudia yale ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yao, kwa sababu kama hautaamua kuishi maisha ya haki, hakika Mungu hataweza kufanya haki kwenye maisha yako, na utaishia kushuhudia wengine wakiwa wanasimama na kutoa shuhuda kwa habari ya mambo ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yao, lakini wewe utabaki ukiwa unapiga makofi kwa ajili yao. Haleluya. Kwa hiyo ni wakati wako wa kuchagua kwamba ile haki ambayo Mungu ameahidi iwe kwako ama iwe kwa jirani yako, na hatimaye upige makofi tu ukishuhudia wengine wakimshukuru Mungu. Haleluya. Na hili ndilo neno la Bwana. Karibisha maswali. Huu ni mwaka wa haki. Tegemea kupata haki kwa Mungu, lakini kama wewe ni mtu mwenye haki. Haleluya. Karibisha maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona hakuna maswali, tusimame. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Ufunike macho yako. Ni mwaka wa haki sawasawa na neno la unabii. Funika macho yako mahali pale ulipo. Ni mwaka wa haki sawasawa na unabii ambao Mungu amesema na mtumishi wa Mungu. Na unajua maisha yako mwenyewe kama wewe ni mtu mwenye haki ama ni mtu mwenye dhambi. Na kama umeishi maisha ya dhambi, umeishi maisha ya dhambi kwa muda mrefu, na utatamani Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Unatamani lile neno la haki limetamkwa kwa ajili ya madhabahu hii, limetamkwa kwa ajili ya watu wa mahali hapa, kwa hivyo ni la kwako. Kama unatamani Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, paza sauti yako kwa Mungu, umwambie Mungu, ninatamani niwe ni mtu mwenye haki. Natamani niwe ni mtu ninayetembea na wewe. Natamani niwe ni mtu ninayeshika amri zako. Ninatamani niwe ni mtu ambaye ninapenda amani. Ninatamani niwe ni mtu ambaye natamani Mungu aweze kuweza kuruhusu mbingu zidondoze haki kwenye maisha yangu. Haki ya afya yangu imeondoka, imechukuliwa, ni Mungu utakayeirudisha mwaka huu. Kwa hivyo mwambie Mungu, paza sauti yako, mwambie Mungu, wewe unayetamani mwaka huu Mungu akafanye kitu cha tofauti kwenye maisha yako, mwambie Mungu, paza sauti yako. Natamani nione kila mtu akiomba. Usimsikilize jirani yako, yeye anaomba nini, maana unatamani kwenye familia yako uwe ni mwaka wenye haki. Ni wewe ndio unayetamani, sio jirani yako anayetamani. Ni maisha yako unayeyajua, sio jirani yako anayeyajua. Unajua kwamba wewe ni mtu mwenye haki ama sio mtu mwenye haki. Na kama umepungukiwa haki, umwambie nini Mungu ili afanye kwenye maisha yako, na hatimaye mwaka huu uwe ni mwaka wa haki kwenye maisha yako. Basi paza sauti yako umwambie Mungu kitu kwa habari ya neno la leo. Haleluya. Natamani nione mtu akiomba na sio muda wa kushangaa. Haleluya. Omba mtu wa Mungu, mwambie Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu unayeishi na kutawala daima na milele, sante kwa ajili ya watu wako hawa Mungu.
Wewe ni Mungu, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye mamlaka.
Sante kwa ajili ya watu wako hawa Mungu, katika jina la Yesu.
Neno lako linasema ulikuja duniani haukuja kwa watu wenye haki, bali waovu waweze kugeuka na kusimama mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa mabwana, Mungu ishie milele. Jina lako libarikiwe, Jina lako litukuzwe. Imeandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba Yehova, kwa neno lako lililotoka katika kinywa chako Yehova, na kwa sauti ya mtumishi wako Mungu wa miungu, weka imani ndani ya watu hawa, wajue ya kwamba unawazia mambo ya amani, wajue ya kwamba hakika mwaka huo ni mwaka wa haki. Ni wewe umesema, ukamwambia Yakobo, sitakwambia uongo, maana mimi si mwanadamu. Haki yao idondoke. Wote wanaoamini ya kwamba itakuwa hivyo, wote ambao wataacha njia mbaya, wote ambao wataacha maovu, wote ambao watageuka Yehova, wote ambao watasimama na kuzitenda hukumu zako, wote ambao watasimama na kuzitenda sheria zako na kuzitii sheria yako, ili uhesabie haki kwa neema, uhesabie haki kwa neema, wapate haki inayoshuka kutoka mbinguni. Bwana wa mabwana, wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako. Duniani hakuna haki isipokuwa ile shukayo kutoka kwako Yehova. Wanadamu hawawezi kutoa haki isipokuwa ndani yao wanaongozwa na Roho Mtakatifu, yeye anaye ishirini, yeye anayejua mawazo ya watu, yeye anayejua kila tunalolitenda, maana hatuwezi kujificha mbele zako. Oh, tukienda chini ya bahari, katikati ya moto, tukienda ardhini, oh, katika moyo wa dunia, huko nako uko. Oh, hakuna ambapo macho yako hayatuoni, unatujua tunapoingia, tunapotoka. Ni mwaka mwingine Yehova, ninaomba neema yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tusitumie akili zetu kuwaza yaliyo mbinguni, maana mwanadamu yeye aliyezaliwa katika mwili hawezi kuyajua, hawezi kuyapokea mambo ya rohoni, mambo ya mbinguni. Nami nimenena kwa habari ya haki, ni neno la kinabii kwa kinywa cha kinabii, kanisa likapokee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukawaambia wanafunzi wako Petro, Yakobo na Yohana, ukuja duniani kwa ajili ya wenye haki. Wenye haki ni wako, wanaenenda katika njia zako. Wenye haki ni wako, ni watakatifu, wanang'aa mbele zako. Ulikuja kwa mtu mmoja, ulikuja kwa wanawake, ulikuja kwa wanaume wenye dhambi wakugeukie, ili Bwana lile ambalo uliloliahidi ukasema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ahadi zako ni timilifu. Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu unayetunza maagano. Libarikiwe neno lako likawe ni mbegu, mbegu iliyopandwa katika mioyo iliyochangamuka, mioyo unayomwagilia maji, mioyo itakayozaa kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Januari, Februari, Juni, Agosti hata Desemba, iwe ni ushuhuda ya kwamba kwa damu ya Mwana-Kondoo kila kilichoibiwa, kila kilichofichwa, kila haki iliyopindishwa, kila hatima iliyocheleweshwa, oh Bwana, wataipokea kwa nguvu zako na mamlaka yako, maana watakuja mbele zako wakikuomba utasikia, maana watakuja mbele zako wakilia utaona machozi yao, wakizimia utawanyanyua kwa nguvu na uweza wa jina lako Yehova. Wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Wakasimama Bwana, wamevikwa vazi, ile vazi la haki, imeandikwa haki ya Mungu, ile vazi la haki, imeandikwa haki itokayo kwa Baba. Acha mbingu zidondoke, acha mawingu ya mwage, yanyeshe mvua ya haki, kwa kuwa kijana huyo, kwa kuwa binti huyo, kwa kuwa mwanamke huyo, kwa kuwa mwanamume huyo ataacha njia zake mbaya, maana dhambi ni mbaya, imetutenga na uwepo wako, wala hutaki kusikia. Dhambi ni mbaya, imetutenga na nguvu zako, hata huwezi kutenda kwa ajili yetu, kwa damu ya mwana kondoo. Ile dhambi tuzingayo kwa upesi, kwa jina la Yesu Kristo ing'olewe, ing'olewe. Takasa ndimi zetu, takasa mawazo yetu, takasa kusema kwetu, safisha mwenendo wetu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tupate kibali mbingu za mbingu, tupate kibali mbele za wanadamu, tupate kibali katika kila kitu tutakachokifanya mwaka huu. Neema yako ianguke, neema yako ishuke, neema yako itufunike. Hatuwezi, maana imeandikwa tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi, alikufa na kufufuka. Ninaomba hiyo neema kwa akili zetu hatuwezi. Ninaomba hiyo neema ututoe kwenye mashimo kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo, uturudishe katika ile njia itupasayo. Wewe ndiwe Bwana, utajiri na heshima viko mikononi mwako. Unatafuta mtu mmoja ambaye Bwana utajitukuza kwaye, ijulikane wewe ndiwe Mungu, jina lako ni Yehova.
Wewe ni wa thamani zaidi.
Amenena, pokea kwa jina la Yesu.
Kila unachokistahili, inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wewe ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000 tu.